Fanya vyovyote utakavyo, mimi nataka heshima, si unajua nakupenda sana, chami mama lao chunga langu jina, na hata kama urudi asubuhi kwangu sawa, tena umechoka hoi kwangu sawa, mapenzi ufanya dharani kwangu sawa, sikuguni siko hoi kwangu sawa sawa. Hey Vision Boy na mjomba Suraj, okay. Eti zero niponza hasira zangu, eti nikagombana na mke wangu, naona leo machungu kwangu, chumba kikubwa nalala peke yangu, inauma. Lo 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 lo, mama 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 mama, lo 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 lo, mama mama, okay. Na wanapinga wanabishairi yetu yasiwe yasiwe mi kona we tena kajito sadaka ni vyovyote na iwe na iwe jamani na iwe. Wanapinga wanabishairi yetu yasiwe yasiwe jamani yasiwe, nikajito sadaka ni vyovyote na iwe na iwe jamani na iwe. Nilipambana mimi kwa ajili yake ili nilinde heshima yangu mimi na utu wake. Yaro nikuta mimi nimechoka ise, ametembea na ngage sasa shemeji yake. Twende side.
Bwana safi sana, kamata kamata Side. Mudi njoo. Mudi njoo, we umeanza kidevu. Mudi kaanza, umeanza vizuri sana, hongera, umetisha. Wewe umeniacha mimi niimbe bwana. Kicheko huyu Mudi vipi? Mi Mudi amenionea kidogo. Sema sasa fungua kipindi kwa sababu wewe ni msanii na tunakutegemea. Kwa hiyo leo tunakupa nafasi ufanye kama ndio unafungua kipindi. Na kama kweli wewe ni mfuatiliaji wa Kibati cha Uruguay, basi utakuwa na idea ya ufunguaji. Unatusikiliza kidogo, si ndio? Fanya sasa kama wewe ndio unafungua kipindi cha Kibati cha Uruguay sasa. Ndio wewe Mudi vipi? Wewe si msanii Mudi?
Hiyo mzee.
Jaribu.
Siwezi kuwa hot sasa mimi.
Jaribu Mudi.
Kidevu kazi za watu hizi mzee. Hiyo ni kazi ya watu sasa. Wewe niambie bwana hapa nitafutie bato na mtu yote humu ndani anayejiweza, hata kama wote mimi mmoja hapo fresh.
Hata kama wote. Bwana poa, kaa hapo. Safi.
Bwana safi sana, huyo anaitwa Mudy Msanii. Sauti ya dhahabu.
Mudi anakuambiaje? Yeye hizi fani za watu, lakini hata wote yeye peke yake.
Ndio.
Hadi Jeusi Dancer hapo kwenye kuvunja sijui hata utaenda naye Jeusi Dancer. Wewe umesema hata wote hao utaenda nao.
Mimi nimekwambia anaweza kuimba yoyote kama wote fresh.
Kumbe kuimba. Bwana safi sana Mudy Msanii bwana ndo ametuanzia bwana Kidevu. Sile mtu hatari ameanza na moja moja zake kala, lakini hicho kikofia chako cha leo bwana Kidevu cha kuku, tunaomba utuambie umekinunua wapi, kama ndo kwa nani wanaitwa
Wewe ni Al-Habibi.
Alhabibi, sawa. Ama hicho kikofia hicho
Naam. Naam, ni Al-Habibi.
Alhabibi, hicho kikofia umekipata wapi?
Naam.
Kwa sababu mimi ninavyojua Kaitani so pigo zake hizo, na nani unaitwaje huyo?
Mbishi Pambakali.
Mbishi Pambakali, sio pigo zao hizo.
Bwana, hichi kofia hichi kilipotoka ni mbali sana. Kimetoka Uarabuni bwana.
Sio cha mikoba lakini.
Bwana Mudy Msanii, mambo vipi ndugu yangu?
Na bro. Kama kaka kaka.
Harakati zinasemaje?
Na fresh, namshukuru Allah.
Naona kopo jipya limeanza na kwako kabisa.
Yeah brother.
Lazima kidogo vibe liwepo na nini, si unajua tena.
Sasa
Yeah.
Bwana safi, kipindi ni Kibati cha Uruguay.
Kipindi chetu hicho.
Sasa unashindaje kufungua kipindi bwana Mudi?
Amudi kaniangusha bwana kwa sababu.
siwezi kuwa hoti, mimi siwezi kuwa hoti kwa sababu sio kazi yangu.
Basi naomba nifuatishe.
Mwige
Naam bro.
Sawa.
ili siku nyingine isiwe shida yani.
Kipindi ni Kibati cha Uruguay.
Mtihani wa shehe.
Twende shekhe.
Kwanza hiyo sauti ulivyoanza. Sishazoea kulia sasa unavyoniambia, afu naona kama uko serious sasa.
Sawa, Kidevu cha kuku. Tuwakumbushe kwanza kitu kimoja cha muhimu sana.
Ndio.
Kabla ya yote wasanii wote wa Singeli, ma DJ pamoja na ma producer, wote kwamba tunawahitaji kwenye Kibati cha Uruguay kama kawaida.
Kabisa. Na ma video vixen.
Kibati cha Uruguay kinaendelea kuwepo.
Ndio.
Tupo tunaendelea saa 3 mpaka mida yetu, kila Ijumaa na Jumamosi tupo tunaendelea.
Na Jumamosi. Ya, unajua watu wengi walikuwa wanabishana kwamba je, Kibati mwezi wa Ramadhani kitakuwepo? Kwa wakawa wanavutana vutana. Tuambie kwamba Kibati cha Uruguay kipo.
Sawa, kwa hiyo ni kipindi ambacho kinaendelea kuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo tuendelee kuwepo pamoja kuhakikisha kwamba unapotoa ngoma yako, lakini pia kama ni producer, lakini pia ni video vixen, basi hakikisha tu kwamba Kibati cha Uruguay kila Ijumaa na Jumamosi kipo.
Alafu
kuanzia saa 3 mpaka 5 kamili za usiku hapa hapa Channel 10 Plus na Magic FM. Na kikubwa tu kwamba mawasiliano ya meneja Chacha ni muhimu, si ndio Kaju?
Muhimu sana kwa sababu meneja Chacha yeye ndio atakupangia ratiba.
Ndio.
Atakwambia wewe kama unakuja Jumamosi ama Ijumaa ama unakuja tarehe ngapi.
Okay.
Na kwa ma DJ tunawahitaji sana. Siku za kati tulikuwa nao kwa wingi sana na sasa hivi tunaona wanafanya vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo ma DJ tunawahitaji sana kama alivyokuwepo DJ Mapoda Tunawahitaji ma producer.
kabisa.
Tunawahitaji mje vile vile mtangaze studio zenu.
Jamani, namba ya kupiga ni namba 2.
Yeah.
Lakini hizo namba zote anazipokea meneja Chacha. Kikubwa zaidi kwamba hakikisha unapiga simu, sio unatuma message. Meneja Chacha hawezi kusoma message zote. Piga namba 0688 14 78 87.
Ama 0653 32 36 77.
0688 14 78 87.
Ama 0653 32 36 77.
Double Kick anaendelea kutupa nguvu zaidi Kibati cha Uruguay, kwani ni mdhamini wetu. Unajua toka tulipoanza maana yake bado hajatutupa mkono. Kwa hiyo ni jinsi gani pia jitihada kubwa. Tunamshukuru sana Papa Kibo, Boss Christopher Peter Chua, uongozi mzima wa Kibo Spirit Tanzania Limited kuhakikisha kwamba wanashika mkono Kibati cha Uruguay, kwa sababu wanaposhika mkono Kibati cha Uruguay tayari wameshashika mkono pia wasanii wote wa Singeli kuhakikisha kwamba kazi zao zinaenda vizuri. Na hapa tu kwenye meza yetu tuko na Mudy Msanii, moja kati ya kijana ambaye anafanya vizuri katika tasnia hii ya muziki wa Singeli.
Mwenye muziki wake.
Mwenye muziki wake, sauti kama unabisha, kama utakuelewa, naomba nipe akapela.
Unajua
Mudy Msanii. Tupe akapela kidogo. Sikia sauti ya dhahabu hiyo.
Kidogo Kidogo tu.
Kidogo tu.
Basi sema unataka nini mama, na chochote unachotaka nitakupatia. Najua tunasema mengi sana, ila nia yao tu kuniharibia. Nami nishazunguka na wengi, la mikwako selewi. Naona tunajua wanasema mengi, la mikwako selewi. O basi rudi kipenzi, mwezi sijiwezi. Rudi kipenzi, nimemisi yako dozi. Mchana jua kali, usiku baridi,
Usiku baridi.
Mudi Msanii huyo.
mina papasa sikuoni, na kama nafsi nalalama kwa mazoea, basi rudi kipenzi, nimekuzoea. Basi sema unataka nini mama, eti nikupe nini mama?
We.
Basi naogopa wa leo, wengine siku hizi hawalali.
Sawa, hapo hapo.
Bana, kwanza pia naomba kwanza
Hiyo kidevu, hii nyimbo aloimba Mudi atuambie na miaka mingapi? Mimi nakumbuka mwaka gani? Ni miaka mingapi nyuma Mudi? Na bado yani nyimbo ukisikia hata sasa hivi.
Nahisi kama 8, 9 hivi.
Miaka 8 fulani hivi 9.
Okay.
Yeah.
Lakini pia mimi nimpe hongera shemeji. Nimpe hongera shemeji kwa kazi nzuri. Kwa sababu bila yeye manake sauti hiyo ingeshaisha tayari. Kwa hiyo hongera sana shemeji yangu, Mungu akubariki. Endelea kututunzia ndugu yetu, kwa sababu kwenye tasnia hii wanamtegemea sana na tunamtegemea. Mudy Msanii, umekuwa kimya muda mrefu sana.
Na bro. Katika
Sasa unaona kabisa ngoma hazifurulizi mzee.
sasa kidevu, unajua nje na muziki kuna maisha mengine ndugu yangu.
Naelewa hilo.
Ya, kwa nje na muziki tunakuwa tuna maisha mengine ambayo hatuwezi kubase katika muziki kila siku.
Labda kidevu anakuogopa ogopa.
Kwa nje na muziki kuna maisha mengine ndio ambayo yanasababisha.
Mimi Mudi simuogopa.
Kwa hiyo kuna muda tukiwa tunapata nafasi kama hivi ndio tunaendelea ku.
Mudi sije kama mama mtu tena amesababisha mziki. Shemeji sije kama wewe ndio unasababisha tena mziki hauendelei kwa Mudi.
Inawezekana.
Sisi tunafurahia.
Tuambie ukweli bwana.
Tuambie bwana.
Kwa sababu unajua anategemewa sana huyu.
Hapana.
Shemeji, hebu tuambie. Mwaka huu nyimbo ngapi?
Bwana, hebu mpe mic hapo.
Nyingi, ana nyimbo nyingi.
Ana nyimbo ngapi?
Zaidi ya 6 au 7.
Nyimbo ngapi?
Zaidi ya 6 au 7.
6 7.
6 au 7. Mimi nikajua unamzuia shemeji. Kwa sababu tulitegemea kwamba Mudy Msanii kila baada ya siku ngapi, kwa sababu yeye ni mtunzi mwenyewe.
Labda tuambie labda.
Mudy Msanii hatungiwi na mtu yoyote.
Anatunga mwenyewe na ana nyimbo nyingi.
Anatunga mwenyewe, lakini pia hata vijana ambao pia mna uwezo wa kuimba lakini kutunga mwezi, mtafuteni Mudy Msanii. Anawatungia. Sasa tukadhani kama shemeji labda umegonga nyundo bwana, tulia kidogo bwana, kausha kidogo bwana. Bwana unajua tunategemea sasa hivi pia ukiangalia Singeli imekuwa ni mdundo wa taifa. Sasa Mudy Msanii, usikae muda mrefu bila kutoa ngoma.
No bro. Ndio maana nikakwambia nje na muziki kuna maisha mengine. Kwa hiyo tunapopata nafasi kama hivi ndo Tunakuwa tunakutana kwa sababu mimi siwezi kila siku nikana kuja kutambulisha nyimbo hapa hali ya kuwa familia kuna mahitaji mengine na moyo unafahamu.
Okay, sawa.
Yeah.
Kuna baadhi ya show nyingi sana tulitegemea kwamba wewe uwepo. Kwa nini Mudi umeadimika? Yaani kwenye show show nyingi nyingi tunajua.
Kama
Kwa mfano ukiangalia show za serikali, ukiangalia events mbalimbali ambazo zinafanyika, kiufupi ni kabisa kwamba ilitakiwa
Yaani Kidevu anaficha ficha. Yaani kiufupi watoto sisi tunaumia kwanza kwa sababu yani natural kabisa kwamba Mudi msanii nafasi yako bado ipo.
Kabisa tena kubwa.
Na wewe mwenyewe umeianza. Yaani katika wasanii ambao hata mimi nadhani tulipotoka wanajua msanii wa kwanza ambaye ameimba mziki wa Laza na tulipokaa kwenye draw kubwa kabisa kwa mara ya kwanza pamoja na Kicheko miaka kama 10 iliyopita tulikuwa Masawe Mtata.
AKA Masawa Mtata.
Tulimpata msanii wa kwanza ambaye tulimgundua anaimba mziki wa peke yake katika nyimbo karibia 100, zile nyimbo za mijitu mikelele unajua sasa huyu nani, mbona kaimba vizuri, huyu mziki gani huu?
Na nikwambie Kaju, hiyo inapelekea pia kwamba hata Mudi Msanii sijajua kwa sababu hata kwenye hizi lebo kubwa kubwa hizi ambazo pia wanachukua wasanii, nilitegemea kabisa kwamba Mudi Msanii tayari angekuwa yani yuko kwenye hizo lebo kubwa.
Na nafasi yake bado ipo. Kwa nini unaachia watoto?
Sasa sijajua ni kitu gani ambacho kinamsababisha Mudi Msanii
Maswali ni mawili.
uwe nyuma nyuma. Inakuwaje Mudi Msanii?
Maswali mawili kwake.
Mpe
Mziki kwako ni biashara ama ni burudani tu?
au burudani tu?
Tujue tu kama mziki kwako ni biashara.
Muziki mimi ni biashara yangu.
Ndio.
Kwa hiyo ukiona kuna sehemu siwezi, yani hujaniona, basi ujue sina faida nayo, kwa sababu hizo simu za huko wapi mnakosema zote zinaita. Mimi siwezi kufanya kitu ambacho sina manufaa nacho, kwa sababu kama jina nilishakuwa nalo yani before huko nyuma. Kwa hivyo unajua, kwa mimi nimeanza kujulikana niko mdogo sana, sijitambui mpaka naendelea najitambua, nafahamu mimi ni nani.
Yeah.
Kwa hiyo unajulikana, mimi sasa hivi sitafuti jina.
Na taarifa ambayo tunaisikia kwamba sasa hivi Mudi Msanii ukiletewa fungu la hela, bwana kuna show kiasi hichi, unaringa. Anasema bana, mimi siendi kufanya show.
Unajua katika maisha
Kuna ukweli ndani yake hapo.
inaweza ikawa, kwa sababu mimi siwezi kuwa katika lili yako katika maisha yangu. Kwa mimi naangalia hiki kinanilipa, hiki hakinilipi. Mimi siwezi kufanya kitu kwamba yani ukafurahi, mimi siwezi.
Kaju Mudi ana hela nyingi.
Yaani ukiona sehemu sipo, sina hela lakini yani sina hela na
Kaju Mpemba, Mudi ana pesa huyu. Haiwezekani. Wewe mtu una hela kabisa unatoka na hela sio
Kidevu, swala ni moja.
sina sina hela sina njaa. Yaani iko hivyo. Sina hela pia sina njaa. Ya kwa kuna sina njaa pia.
Yaani una hela lakini una njaa.
Mimi nachosema kitu kimoja kwa sababu Kidevu, msanii mkubwa kama Mudi lazima tuongee naye vizuri, lazima tumueleze, tumuombe kwa sababu tunahitaji sana Mudi.
Umeona hiyo kauli hiyo? Umeona hiyo kauli hiyo? Hiyo kauli dume hiyo. Haya. Ila mimi roho inaniuma sana. Mimi roho inaniuma, mimi najua kipaji chake alichokuwa nacho.
Ngoja Kidevu. Ngoja basi Kidevu. Mudi, nafasi yako nimesema bado ipo na unaona kabisa we ni kwenye mziki bado mpya.
No bro.
Kwanza sio mzee kusema eti kusema Mudi tayari umezeeka.
Handsome boy kabisa.
Kwamba tutasema eti Mudi akiimba ni mzee.
Fanya msiara nini?
Ulianza mziki mdogo, kwa hiyo nafasi ipo. Sisi tunakuomba kwa sababu tunapenda tuone mziki mzuri. Sasa hivi watoto wanaimba mziki mzuri, mziki ambao ulikuwa unaimba una nafasi. Kwa hiyo sisi tunakuomba mwaka huu usiishe hivi hivi Mudi. Ombi letu ni hilo. Kama una shughuli zako fanya shughuli zako, lakini tenga muda kidogo
Mudi. Maneno aliongea Kaju Mpemba ni yana nguvu.
kwenye mziki wetu. Yeah.
Kaju nimekuelewa sana.
Samani, mwanzilishi wa Bakora ni nani?
Da, mimi sifuatiliagi ya watu.
Ufuatilie. Mwanzilishi wa Bakora ni Kidene Fighter.
Kidene Fighter.
Kidene Fighter ndio mwanzilishi wa nini? Wa Bakora. Tunaona jitihada za Kidene ambazo zinavyoonekana. Tunaona jitihada zake.
Mpaka kahamia kwako sasa.
Sawa? Yaani tunaona jitihada zake.
Ami kwangu utakuja tu kwangu.
Subiri basi kwanza. Subiri kwanza. Kidene Fighter zake tunaziona. Sawa, tunaona kabisa anagonga show huku, anagonga show huku. Sasa wewe kitu gani ambacho kinakusababisha? Yaani bana, inakuwaje hapo? Au kuna kitu gani kimejificha hapo Mudi?
Narudia tena, nahisi ulikuwa hujanielewa vizuri. Narudia tena. Biashara ambayo haina manufaa kwangu siwezi kuifanya. Ushanielewa? Nimekwambia sina hela afu pia sina njaa. Ushanielewa?
Kwani ushaelewa sio maskini.
Kwa mara ya kwanza nilipokuona.
Yaani mimi siwezi ukaniona sehemu ambayo siwezi mimi kupiga show 10 eti ukaja ukanipigia simu kaje nikutumie laki nikwambie sina.
Sawa. Sawa. Labda tufanye kitu kimoja sasa.
Siwezi hivyo vitu.
Huu mwaka umeanza, nadhani hatujachelewa.
Ndio.
Na naona kabisa serious umekuja na umejua kabisa nikienda kwa wakulungu hawa leo kazi ninayo. Kwa sasa kwa sababu gani sisi tunataka tuone, kwa sababu watoto wanaimba sana na kama unavyoona noma sana.
Mimi siwezi kuona kazi kwako kwa sababu nakujua nje ndani.
Okay, sawa.
Tunataka tujue mwaka huu umetuletea nini sasa.
Mudi Msanii, tuambie kabisa sasa kitu pekee ambacho umekiandaa leo.
Tuone utawashona.
Tukitambulishe hapo watu wakisikie. Ili tunaposema kwamba Mudi Msanii ni fundi,
Washone watoto. Awashone. Watoto wanaimba sasa hivi, wanaimba Mudi watoto sasa hivi.
hebu tuambie. Kopo jipya linaitwaje ambalo unakuja kulitambulisha leo?
Leo na kazi mbili, kuna Omari
Omari tena.
Omari.
So Mudi.
leo ni Omari.
Omari.
Waimba wenzenu majina yenu wajui.
Kwa sababu Omari ana tabia kama za Kaju. Kwa hiyo leo ni Omari.
Ataja
Pia na ngoma nyingine pia inaitwa Umeniweza, sikuwahi kuitambulishaga hapa nakumbuka. Kwa na ngoma kama mbili.
Producer nani?
Producer mdogo wangu Kibigi yule kule.
Nani anaitwa?
Bigi.
Bigi.
Mtu hatari.
So Bigi.
Bigi, Kibigi.
Yule so Bigi yule. So Kibigi yule.
Anaitwa nani?
Tushabadilisha jina.
Sawa, kwa nini sasa hivi Bigi?
Big Daddy yule. Safi.
Nani? Nani? Sasa hivi kapanda chati.
Big Daddy.
Big Daddy. Sawa, kwa hiyo Mudi leo anatambulisha nyimbo zake mbili rasmi.
Okay, kwanza inaitwa Omari.
Ya pili inaitwa
Umeniweza.
Umeniweza.
Ambapo producer ni Big Daddy DJ Side mtu hatari.
Side mtu hatari mwenyewe.
Video vipi, tayari ama bado?
Ndio tunarudi tena katika biashara. Kwa sasa hivi biashara na imani tunaianza vizuri kwa sababu miezi
Meneja ni nani? Shemeji au?
Asa usiseme shemeji, wewe uliza meneja.
Kama tujue.
Wewe unaharibu mambo. Yaani kwenye umeneja hamna ushemeji tena.
Ndio tunauliza meneja ni shemeji au?
Side una kidevu unamchanganya.
Namchanganya kwani amekuwa zege huyu?
Hebu ngoja nimuulize.
Unataka kumjua nani sasa hapo? Maana sijakuelewa. Yaani
Yani lengo
Ngoja mimi nimuulize.
umeongelea watu wawili kwa pamoja.
Ngoja, meneja yupo hayupo?
Meneja yupo.
Nani?
Nani?
Na sio meneja, bosi yupo.
Nani?
Nani?
Mimi sina toa huku naeka huku.
Ni sawa.
Sawa. Kwa hiyo ina maana kiki sawa.
Hapo tumeelewa hapo. Haina shida. Mudi Msanii wanampataje kwenye mitandao ya kijamii?
Wanampata vipi?
Ili ukitambulisha ngoma zako hapo, angalau pia maisha yaweze kuendelea. Wanampataje?
Unanichimba.
Na nakuchimbaje sio wangu bwana? Mimi najua fani unayo pacha.
Mimi katika mitandao ya kijamii yote natumia Mudy Msanii.
Ndio.
Ya yote. Facebook, Insta, wapi kote natumia Mudy Msanii ya.
Namba yako, namba manager?
Tatizo.
Ili show ili
Toa kwako.
Namba ni kwa sababu ya
simu ziite kwa ajili ya biashara.
Afso meneja akakwambia boss. Yaani meneja ni mtu ambaye anatumwa na Mudi.
Kwenye
Lakini Mudi kuna mtu anamwambia anatoa huko analeta huko.
Okay. Namba ya simu ambayo ya biashara lakini mimi hiyo namba message huaga hawajibu.
Yeah.
Kwa hiyo mwenye shida atakuwa anapiga. Ni 06 59 741 531.
06 59 741 531.
Hiyo ni ya biashara. Ina maana kama utatuma message hujajibiwa unakuwa ni mtihani mwingine.
Bwana safi sana.
Yeah.
Twende kwa burudani.
Mkabidhi mic.
Side.
Mkabidhi mic. Anaitwa Side mtu hatari. Mudy Msanii. Tupate burudani bwana.
It is me talent.
Hili ni kopo jipya.
Ilikuwa saa 2 usiku hivi, niko nyumbani nimelala. Mara nasikia sauti ya Omari akilala. Nilisikia kelele mama, mama nakufa mama. Sungura mjanja kwenye tundu bovu ameshakwama. Nilisikia kelele mama, mama nakufa mama. Sungura mjanja kwenye tundu bovu ameshakwama. Yani huruma mama, mkewe ukimtazama. Raia wenye hasira kali wameshika mazuna jama. Roho inauma mama, familia ukitazama. Omari ana watoto wawili, nani atawatizama?
Okay.
Zile za mwezi 40 kwa Omari zimetimia. Aliendekeza usela, ona yalotokea. Maana alienda jela mwaka jana, kesi sio yake. Omari yalimponza makundi, hakuiba yeye rafiki zake. Omari masikini Omari. Nilisikia kelele mama, mama nakufa mama. Sungura mjanja kwenye tundu bovu ameshakwama. Nilisikia kelele mama, mama nakufa mama.
Okay.
Eti nikupe siri mama lao, umeniweza weza. Uwe ni tofauti na wao, umeniweza weza. Jamani nikupe siri mama lao, umeniweza weza. Eti we ni tofauti na wao, umeniweza weza.
Ona
Ni mwenzako chizi kitambo, yani kwenye mapenzi napaga wanaenda resi kama fundi simu kali yako. Hawapendi unavyonipenda, wananitaga Mario, ni Mario. Eti si unajua hawapendi nikiwa na wewe. Jamani unaelewa,
hawataki nifanikiwe.
Na mwanzo nilipata shida kwenye mapenzi yangu, mimi sikujali. Yani kwa chochote mimi niko tayari.
Shukrani. Shukrani. Mudi usinitishe, na mimi naimba sana. Mudi nakwambia unanitisha.
Bwana safi sana Mudi, namba yake ya kazi, lakini Mudy Msanii ni 0659 74 15 0674 15 31. Hiyo ni namba ya kazi. Kwa hiyo kama unahitaji Mudy Msanii kwenye upande wa show basi mwite Mudy Msanii. Big up mwanangu. Tuko pamoja. Kazi kazi mzee.
Shukrani sana Mudy Msanii. Mwaka huu umekuja. Bwana safi sana. So kibati cha Uruguay tumeanza na vibe kubwa kabisa. Tulikuwa na Mudy Msanii, ni msanii ambaye anaimba vizuri sana na tumpokee jamani. Nyimbo zake mpya ndo hizo na tumeona kabisa bado yuko fresh, yuko vizuri kabisa. So kopo jipya linaendelea, kibati cha Uruguay ni nambari moko na double kick ndo mpango mzima. Mataluma uko na meneja Remi, mimi najua mambo vipi?
Kwema.
Shwari kabisa.
Fresh kabisa.
Naona mambo yanaendelea.
Kabisa kabisa, yani tupo hatupoi wala hatuboi.
Sawa, meneja Remi, tangu uanze naye umekuja mara ngapi kwenye kibati?
Hii mara ya pili.
Unamzungumziaje na maendeleo unayonaje?
Aisee, nashukuru sana manager Lemi, anatafuta connection nyingi, yani manager Lemi yani ni mtu hatari.
Sawa, meneja Remi, sogea huku kidogo. Umependeza sana.
Ni kweli nimependeza. Lakini tuna ile tunaita kinogesho identity. Jamani, kama kawa kama dawa, manager Remi Nigwenzi House aka Tajiri.